Mimi kanisa langu lina zaidi ya hilo kanisa hilo peke yake mara chache, na makanisa zaidi ya 42 hilo peke yake. Wacha Gospel Revival hilo lako peke yake. Lakini hiyo si kitu. Wewe kwani utaenda na kanisa mbinguni? Ni moyo wako ukae mikononi mwa Bwana. Nasikia furaha kuwa hapa pamoja na ndugu zangu watumishi, tunapoenda kumwagia mafuta huyu mtu awe awe nini? Awe reverend. Reverend inawakilisha nini? Kweli inawakilisha nini? Maana sasa chifu inawakilisha chifu baadaye,
Inawakilisha hii kanisa na ile ingine atafungua.
ila atafungua na mke wake tunamhitaji.
Mchungaji pastor.
Haya, Reverend usimsumbue basi. Madhabahu ina mwenyewe baba hii. Si ni kweli? Ukifika omba nafasi. Leo nataka kuhubiri. Hubiri ndugu yangu. Lakini sikuingia kimamlaka. Reverend nje upige injili huko watu wako utuite tena tuje. Na leo tuko hapa tuwabariki. Nataka tu kunena maneno machache, baadaye niende kutoa nafasi ya kumbariki huyo. Hebu tusome kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza 16 pale, niguse kidogo, baadaye tuende. Nasimama na msimamo, kitu kinaitwa tamaa. Sema tamaa. Tamaa ni mbaya eh? Nataka nione mikono kwanza. Tamaa ni mbaya, si mbaya? Ona huku napingwa na kura nyingi. Tamaa ni nzuri. Hebu ngapi wanasema tamaa ni nzuri? Kila kitu anaogopa. Humuke humume umetoka wapi? Tamaa ni nzuri au ambaye anasema tamaa ni nzuri ainue mkono. Haya, naona mkono ya wale wanaosema kama unatuhukumu tuko. Na wale wanasema tamaa ni mbaya wainue mkono. Basi uoga huo Yesu akija utabaki, maana huna uamuzi. Nasimama juu ya tamaa. Karibu Bishop huyu.
Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, hii niko na Kiswahili, niko naye Kizungu hapa, lakini acha nisome kwa Kiswahili.
Hata ukisoma Kisomali.
Amen. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Asiwamiliki, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Jaze pembe yako mafuta uende nami, nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako.
Kila siku tunataka kung'ang'ana na kazi kila siku, kila siku. Miaka hiyo ni michache, haijakuwa mingi.
Amen.
Hebu tuunge mkono tuende sasa kwa Injili. Nazungumza juu ya tamaa. Nimekutetea ila maana nilikuwa nasikia unaitwa Hiha. Hiha kule kwetu ni lako. Mwambie kila siku waanze na i.
Sema I. Halafu sema ha. Sema ha. I. Ha. Basi. Narudi kutafasiri jina. Hii iha ni ita. Iha kile kilugha ni ita. Sasa hilo linakufikia. Biblia inasema kwamba wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, katika kuenenda kwao walikuwa wana kila kitu, hawakuwa maskini. Na zile njia walizokuwa wakipita, wakafika nchi ya Waamaleki. Waamaleki wakaulizwa nafasi, tunataka tupite hapa kwenu, maji yenu tutanunua, kila kitu, mtupe nafasi tu ya kupita hapa, tuvuke ng'ambo ile. Wakasema haiwezekani. Nani anasema haiwezekani? Hiyo watu hao kupita hapa, wakajipanga wapigane na wana wa Israeli. Chukua kamba yako kama sehemu kwa hiyo. Unaweza kuchukua kabisa uende nao. Sivute juu sana, sijakula na sijui kama kuna pilau hapa. Iko. Sasa wana wa Israeli walipouliza kwamba tunataka tupite, wakakatazwa. Wao wakabeta mpaka wakatoka na ngongo huko wakapita. Kumbe Mungu anaona watu wake vile wanavyoteswa. Enda na mimi tumalize. Wakati kuna kitu chochote kinakutesa wewe, hata usilalamike. Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anajua hii shida uko nayo, anajua makosa ambayo yanatendeka katika nyumba yako, anajua hamu ambayo vile vitu unavihitaji. Tulia tu na usonge mbele, utakuja kumuona shetani atakavyo piga magoti mbele za Mungu. Saulo akapewa onyo wakati wamekutana na Samuel, akaambiwa Mungu amekutuma wapiganie Waisraeli, na utaenda katika nchi ya Waamaleki, uende ukaue kila kitu na urudi wewe na jeshi lako. Sauli inasemekana alikuwa mzuri wa sura, tena ana kimo, ana kifua kizuri. Wacha hivi vifua vyetu vya siku hizi vya plastiki, mara shughuli nyingi, kapresha kamekuja, waenda hata bila Yesu. Hebu sikiza neno. Umekaa kanisani miaka 10, miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 5, fungu la 10 hutoi, sadaka hakuna, kila kitu onge. Wewe basi umtu wa kujitetea na nyumba yako. Tumeomba upate promotion, umepata, mshahara umepanda, hapa sadaka hakuna. Wewe unafanya nini hapa kanisani? Kila siku mzee Kihara anachapa neno, mara ukianza kukutana na macho yako unapigisha uso wako kando, bado utakiona. Saulo alipofika kule akawaambia Wakeni, tokeni, maana tumekuja tuzime moto wa hawa watu wanaitwa Waamaleki. Na ni kweli dunia hii sijaona Tuko kule pwani, sijaona mzungu amekuja anaitwa Maleki, maana kile kizazi kilifuatiliwa baya. Akaanza kusimama sana, akifika kule kondoo za kule zini kubwa namna hii, kondoo za Israeli si hivi vikondoo vinavyotoka hapa sijui Tigonia hapa Kalaa. Ni kondoo kabisa, ana pembe ya sawasawa, na ng'ombe ni ng'ombe wa grade. Hivyo watu wa kule walikuwa kwanza wakisimama hivi, viti vyenu vya siku hizi hivi haviwatoshi hicho havitoshi. Akisimama yeye ni amejaa, eh? Watu wanakunywa maziwa sawasawa. Wachungaji sasa tunywe maziwa, tumeonewa siku nyingi, tumeonewa siku nyingi, tunywe maziwa sasa. Leteni sasa tunywe maziwa. Pepo wa kufugia mali ya Mungu ashindwe katika jina la Yesu. Kanisa liko hapo haliendelei kwa sababu ya pombe. Si heri mtoke aje mwingine za tuendelee mbele.